Aliyewajeruhi watu wawili katika msikiti wa Takwa wikendi iliyopita amesusia vikao vya kesi hiyo katika korti ya Makadara kufuatia ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kuingilia kati na kuitaja kesi hiyo kama isiyo na ushahidi wa kutosha. Kwa mujibu wa mawakili wa walalamishi Niwerathi, ni mara ya pili kwa mashtakiwa kuhitalifiana na kesi zinazomkabili kupitia ofisi ya mwendeshaji wa mashtaka ya umma ODPP.
Hii Kenya wachana nayo bwana.
The same as accused persons have now come back again, afflicted our clients. And now, when we thought that this time round they would be brought to court, the matter has died off what we can call an artificial death at the level of the ODPP. We are calling for independence in the office of the ODPP, since the police have already conducted their part. So, as we pen off, we are giving an open notice to the ODPP. We are not directing them. We know that we don't have any power to direct them, but we are giving them time, and we are expecting the file will come to the ODPP once again, and this time round it should be based with the evidence that is available.
We have already been informed that some of these accused persons have been elected by SUPKEM, and they were former imams of this mosque. And they are not Kenyans, they are actually foreigners, and they are here committing criminal activities, using the young people in Eastleigh. This is very wrong, and it should be brought to book.
Na ni grupu ya Hashim, ni mtu ambaye inachinja chinja watu kwa Eastleigh. Sasa wametunyima haki yetu, polisi imetusaidia, imefanya kazi yao. Sasa DPP amehongwa mchana mchana, amekanyaga haki yetu, mtu amepigwa na kisu ndani ya msikiti.
Hii mtu ambaye inafanya hivi yeye ni kutoka Ethiopia, inajificha chini ya maskiti. Hatujawahi ona imamu nadunga na kisu na waumini.
Wakazi katika